Ni muda mwingine tena nimesimama mbele yako kama unavyoniona nikiwa kama kijana. Katika tafsiri ya kawaida kijana unaweza ukasema ni mtu ambaye amefikisha umri wa miaka 18, lakini kwa wengine watakwambia kwamba sio mpaka awe amefikisha miaka 18, ni kwamba awe tu anajitambua kwamba kumbe unakuja kugundua kwamba hata ukikutana tu na mtoto mdogo ambaye ameshajitambua kwamba ana wajibu gani au kuna kitu gani amekibeba kwenye maisha yake, kwa tafsiri ya kawaida huyo ni kijana. Lakini pia hata mimi mwenyewe ninaweza nikaunga mkono hilo neno au hiyo tafsiri kwamba sio mpaka ufike kigezo cha kuwa na umri wa miaka 18, ila hata kama hujafikia, lakini umeweza kutambua kile kitu ambacho kiko ndani yako na unatakiwa kukionyesha kwa ulimwengu unaokuzunguka. Wewe ni kijana. Sasa kama kijana kiuhalisia, naweza nikasema kwamba ni tunu. Tunaposema tunu, maanake ni kitu cha thamani ambacho mtu anakuwa nacho wakati huo. Sasa katika mazingira ya kawaida, mimi naweza nikasema kwamba ukiwa kijana ni fursa, kwa sababu tumeshasema tunu. Tunu maanake ni kitu ambacho kina thamani. Sasa maanake kitu kama kina thamani kwa tafsiri ya kawaida ni fursa. Fursa hii ipo ndani ya kijana, maanake kijana ana nguvu za kutosha, ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo kwa mtu mwingine ambaye sio kijana hawezi akavifanya, kwa sababu huenda hana nguvu kama za kijana. Hata ukirejelea kwa baadhi ya maandiko matakatifu, misahafu kama Quran, Biblia, wengine watakwambia Bible, inajaribu kueleza na kuweka wazi kuwa kijana ni taifa lenye nguvu, kijana ni mtu ambaye ana nguvu, kijana ni mtu ambaye ana ushawishi ndani ya jamii. Ni kweli, na mimi naunga mkono kwa sababu nimeona, lakini pia lazima niunge mkono kwa sababu nipo ndani ya hiyo hali au hiyo hatua. Kama unavyoniona hapa, mimi ni kijana, nina uwezo wa kutembea hata zaidi ya masaa 3. Ni fursa ambayo nimeipata, lakini kuna mzee ambaye ameshafikisha miaka 60 au amefikisha miaka 70 hawezi kutembea hayo masaa 3 ambayo mimi nayasema. Unaweza ukaona kwamba nimezungumza hali ya kawaida kuhusiana na kutembea labda, lakini kutembea katika maisha kuna safari ndefu ambayo tunayo, ambayo tuna uwezo wa kuvumilia zile changamoto, vikwazo ambavyo vinaweza vikaibuka kwetu, tukajikuta tumeweza kuvishinda kwa sababu tuna fursa ya kuwa na nguvu, tuna fursa ya kuweza kufanya vitu ambavyo ni vigumu kwa wale watu ambao huenda washapita, washavuka hiyo hatua, lakini sisi fursa hiyo tunayo. Ukiwa kama kijana, ndo wakati wenyewe ambao unaambiwa ni wakati wa kujifunza vitu vingi sana, ni wakati ambao ni wa kujifunza. Na mimi kiuhalisia naendelea kujifunza kwa sababu nipo katika hali ya ujana ambao lazima uweze kujifunza, lakini pia ni wakati ambao unatakiwa kuweza kukubaliana na makosa ambayo yanaweza katokea. Kukubaliana na makosa ambayo yanatokea ni kwamba yanatokea, lakini unayachukulia tena kama ni fursa ya wewe kuweza kujifunza kuwa kuna jambo fulani unatakiwa kulifanya. Hayo yote yanapatikana ndani ya ujana au kwa mtu ambaye anaitwa kijana. Ukikosea leo usiumie ukiwa kijana, kwa sababu ndio wakati wako wa kukosea kuweza kujifunza, kusudi ukifika miaka fulani ambayo sio ya kujifunza tena, sio ya kufanya makosa tena, itakuwa ni jambo la heri kwako. Wewe kijana usiogope kujaribu, wewe kijana usiogope kujifunza. Chukua hatua, kujifunza ndio kila kitu kwenye maisha ya siku za hivi karibuni na siku zinavyokuja. Tuendelee kujifunza, na msimamo wangu ambao mimi nishajiwekea kwenye maisha yangu kwamba kila siku maisha tunayoyaishi ni maisha ya kujifunza, na huenda niliweza kuweka hiyo misimamo kwa sababu baada ya kugundua labda huenda kuwa mimi ni kijana, ndio maana naendelea kujifunza. Na kujifunza kiuhalisia upo katika mazingira ambayo yanagusa watu katika lika fulani, sio lika lote ambalo utaweza kujifunza. Kuna wakati hautaki kujifunza, kuna wakati unatakiwa kuonyesha vile vitu ulivyojifunza.